Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo la pili katika kitabu cha Arbauna Hadithan ma'a Tauhid, kitabu ambacho zinazungumzia hadithi 40 na tauhid. Qala Allahu ta'ala, qawluhu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na hatukuamrisha isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa tunamwabudu kwa kumtakashia yeye dini, hunafaan, na kumsafishia dini yeye, wayuqimu salata wayutu zaka, na hali ya kuwa tunatoa tusmisha sala kwa masharti yake na nguzo zake na utaratibu wake wote, wayutu zakata, na tutoe zaka pale inapofikia kiwango na ikiwa imezungukwa na mwaka, wadhalika dinul qayyima, na kufanya hivyo basi hiyo ndo inakuwa dini iliyokuwa imesimama. Hii ni Suratul Bayyina aya ya 5. Kwa hiyo hii ni maswala ya awwal wajibu ala abdi abid ala alabidi, awwal wajibu ala alabidi, yani jukumu la mwanzo la waja ndo hii. Tumeamrisha tusiabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu na kumtakashia dini, kumsafishia dini, dini ya hunafaa ya watu ambao ni wacha Mungu wasafi, hawafanyi mambo ya shirki, na kusimamisha swala na kutoa zaka, na hiyo ndio dini iliyokuwa imesimama imara. Suratul Bayyina aya 5. An Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na babake na wazazi wake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee juu yake, lamma ba'atha Muadhan radhiyallahu anhu ala al-Yemen au ila al-Yemen, pindi alipompelekea Muadh, alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadh kuelekea Yemen. Qala, hii hadithi anayotuhadisia ni Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipomtuma Muadh ibn Jabal aende kuwafundisha watu dini Yemen, alisema Mtume, innaka taqdumu ala qaumi ahli alkitab, hakika wewe umetangulizwa kwa watu ambao ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara ndio wanaitwa ahlul kitab. Asema faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah, asema jambo la mwanzo ambalo utawalingania wao kwenye Uislamu ibadatullah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, yani uwafundishe mpaka wamjue Mwenyezi Mungu ni nani. Huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Umfundishe wajue tauhidi uluhiyya, rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat, kumpokesha Mungu kwa majina yake na sifa zake, na ulezi wake. Hasa fa idha arafu Allah, wakiwa wamemjua Mwenyezi Mungu vilivyo, fa akhbiruhum anna Allah kad faradha alayhim khamsa salawati fi yawmin wa laylatihim, basi wajulishe kwamba Mwenyezi Mungu amefaridhishia watu swala tano fi yaumihim wa lailatihim, yaumihim yani mchana wao na usiku wao. Fa idha faalu, wakifanya hivyo, yani kwanza wamemjua Mungu ni nani wakamwabudu yeye peke yake kwa kumjua, kisha unawafundisha swala za asubuhi na swala za jioni. Anasema wakishafanya hivyo, fa akhbirhum anna Allah faradha alayhim zakatan, wajulishe kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhishia wao zaka, min amwalihim, ambao ni zaka inatokana na mali zao, na hizo mali ziwe ni chumo za halali.
Tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, zaka hizo zinachukuliwa kwa matajiri wao. Hapa kuna maana mbili, matajiri ama ni matajiri ambao katika Waislamu. Sababu sasa fakhbiru man Allah faradha alaihim zakata min amwalihim. Amwalihim nani? Mali zao. Mali zao nani? Hawa Waislamu wanaofundishwa dini na Muadh bin Jabal. Tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa hizo mali kwa matajiri wa Kiislamu. Waturaddu ala fuqaraihim, na zinarejeshwa kwa mafakiri wao. Hapa ndo maulama katika masuala ya fiqhi wanazungumza, je, inajuzu mtu kutoa zaka mji mmoja kwenda mji mwingine? Kwa kutumia dalili ya hadithi hii kwamba mali inachukua kwa matajiri wao, wanapewa mafukara wao wa hiyo sehemu husika. Maulama wanasema kwanza ni vizuri wale wa ile sehemu husika matajiri wao watosheleze maskini wao. Ikiwa umetoshelezeka unaweza ukatuma zaka sehemu zingine. Kwa mfano kama sasa hivi nchi mbalimbali za Kiislamu zina shida, tunataka kuwasaidia. Je, inatakiwa utume pesa kuwasaidia wale? Ikiwa haja ni kubwa kama vile watu wa Palestine, haja ni kubwa sana na ya muhimu, watu wanaweza kaacha wale pale kwa muda wao, kwa sababu hawana matatizo makubwa, wakatuma kule. Lakini ikiwa ni usaidizi wa umaskini wa kawaida, chakula tu hivi kawaida, masomo na nini ambazo zinafanana, kwanza unaanza mji wako, alafu kisha ndio uende mji mwingine. Fa idha ata'u biha, na kukutii kwa hilo, fakhudh minhum watawaqqa qaraim amwali nnas, basi wachukulie wao kwa utaratibu na kuheshimu watawaqqa qaraim amwali nnas, na uchunge kwa kuheshimu mali za watu, yani uende nao vizuri, ufanye uadilifu na mali za watu, so unazitumia kwa fujo kwa sababu ni kiongozi. Rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari hadithi 1458 wa Muslim hadithi ya 19. Ya kwa hiyo hiyo ndo swala ambalo tumelimaliza hapa, tutasimamia hapa inshallah kwa hii